Ninaomba nikumbushe, maana kuna barabara moja mkoani hapa inaitwa ni Chinja Chinja ama Machinjioni. Tumewahi kusema tunaomba mkurugenzi na watu wake waweke matuta, kwa maana nini inaitwa hivi? But Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, mmeshuhudia vifo vingi tunatangaza hapa kila siku, tumefiwa, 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 lakini shida ni mabamzi tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba sana ile barabara iwekwe bamzi hata zaidi ya 30.
Kwa sababu unapoondoa helmet, kioo cha upande wa kulia na kushoto ndio usalama wako. Bodaboda unapobeba miskaki watatu zidi ya wawili, zidi ya mmoja, yani pale ajali inapotokea ni ajali kubwa kama ajali zingine za gari tu.
Sasa tutakuwa tunamtia aibu nani? Yaani hata mimi mwenyewe nikiona mtu amebeba, bahati nzuri niko jirani pale, naona watu wanapita, wamebeba watu wanne, watano, mwingine hana hata uwezo wa kubeba wale watu wanne, anayumba.
Bodaboda, bajaji zinakwenda kwenye biashara za Hiace. Hiace limitation yake ni kilomita 100, Noah kilomita 70. Lakini hapa Katavi imetoka special order ya kwamba bajaji iende hata kilomita 60. Hawa wadaladala wote wameshindwa kufanya kazi, hawaoperate. Ukilitafuta hilo kiini chake ni kupuuza sheria zilizopo tu. Hatuhitaji kusema ni chama gani kinatawala au kisichotawala. Sheria nayo inayosimamiwa na polisi, kwa nini ilalie upande fulani? Hilo ndio kero kubwa la wamiliki wa gari za ndogo za biashara.
Bodaboda, bajaji, Kirikuoi, wale wapaso, nyie pigeni kazi. Nyie paso paso, sijui vinaitwa vinini vile mchomoko. Kikubwa fuateni sheria za nchi, sheria za barabarani, mwe wastaarabu, matusi yasiwepo, na nyie fungeni mziki, watu wale maisha. Mtu wa bajaji mwenyewe, wa bajaji lugha yake nzuri, amefunga na kamziki kake hapa. Sister, vipi unaendelea? Kama mimi walinipandisha.